Makonda ni kijana mwenye juhudi na bidii ya kazi, lakini kwa hakika kabisa mambo ya utawala, kwa maana ya kuwa mtawala, hawezi. Hawezi. Kwa hiyo namshauri Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu na ustawi wa taifa la Tanzania, Mheshimiwa Makonda amtafutie kazi nyingine. Hiyo kazi ya utawala hataiweza. Kwa sababu, kwa mfano, nikupe mfano, mimi ni askofu. Chini yangu kuna maaskofu wengine 25. Chini yangu kuna makanisa 400. Leo anasema maneno ya uongo juu ya askofu mmoja, maana yake maaskofu wenzangu, rafiki zangu, nao watawazaje? Nao watawaza kwamba kesho nao watasemwa, askofu wa kanisa Katoliki atasemwa, na ukisemwa jina limeshaharibika. Hata leo ingethibitika kwamba mimi sio, wale watu ambao wameshawaambia kwenye media wamesambaa, anaweza kurudisha yale maneno. Kwa mimi nataka niseme kwa heshima kabisa, namshauri Mheshimiwa Rais, kijana wako Makonda ni mtu mzuri, ni mtendakazi mzuri, lakini mimi nachoona hajapevuka kiwango cha kufikia level ya utawala. Nashauri Mheshimiwa Rais, sio kwamba Makonda umfukuze kazi. Nashauri Mheshimiwa Rais Makonda umtafutie kazi nyingine. Hii kazi ya utawala, ya kutawala watu, inahitaji uvumilivu, kuwavumilia hata wengine ambao hukubaliani nao. Mimi nahisi Mheshimiwa RC haiwezi. Sasa Mheshimiwa Paul Makonda alikuja kanisani kwangu. Paul Makonda alikuja kanisani kwangu akiwa yeye, akiwa na mzee Samuel Sita, akiwa na Mwakyembe, walikuja kanisani kwangu. Mpaka DVD ninazo, nikawapa, wakahutubia. Makonda tena akasema maneno haya na quote. Akasema ni bahati yangu kusimama kwenye madhabahu hii na sidhani kama hii bahati itanipata tena. Akahutubia. Je, nilikuwa natumia madawa ya kulevya wakati ule? Kwa nini alikuja kwenye madhabahu yangu akakaa akaongea akahutubia? Nilikuwa natumia madawa ya kulevya. Leo ni kitu gani kimemfanya Makonda aseme Gwajima anatumia madawa ya kulevya? Sasa kama Gwajima hatumii, je, Makonda anafanya hayo ili afurahi nani? Swali hilo naomba ndugu zangu maaskofu wenzangu pamoja na wachungaji wenzangu, ikiwa Gwajima hatumii madawa ya kulevya au hajihusishi na madawa ya kulevya au hahusiki, basi watu wa usalama wanajua 100%. Lakini je, Paul Makonda anamsema Gwajima ili nani afaidike? Mnajua vizuri. Hiyo niseme kweli, mimi nilikuwa mkali sana juu ya serikali ya awamu ya 4. Nilikuwa mkali sana. Nilikuwa mkali sana juu ya Rais Kikwete, juu ya utawala na juu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea. Na niliyasema wazi kwamba sikupenda mwaka mzima flow meter haifanyi kazi. Miaka kwa miaka tembo anakufa. Miaka kwa miaka tembo, nilimsema sana Kikwete. Na mtu pekee ambaye mimi anaweza kuniona mbaya ni Kikwete, kwa sababu ndiye niliyemsema sana. Ina maana Paul Makonda kama ananishambulia mimi kwa kusema Gwajima ana madawa ya kulevya, maana yake anataka Kikwete na rijimu iliyopita ifurahi. Ione kwamba Gwajima sasa kakomeshwa, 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 kakomeshwa. Hicho ndicho anachofikiria. Lakini kingine ambacho ni ashumu anafikiria ni wivu tu. Ni wivu tu. Mara ya mwisho mimi tumekuwa na Paul Makonda kwenye mechi ya viongozi wa dini pamoja na wabunge. Mimi niruka na helikopta, bahati mbaya nilikuwa nimechelewa, nikaruka nikaenda kuingia mpaka ndani ya uwanja wa Stadium Dodoma. Juzi tu miezi iliyopita tukacheza mechi pamoja. Mimi nilikuwa na Makonda alikuwa anacheza namba 9, mimi nilikuwa nacheza namba 10. Tulikuwa wote. Lakini macho aliyokuwa ananiangalia nayo, nimekuja na helikopta, ni macho ya chuki na wivu ambayo hujui ametoka wapi. Kwa nini uone wivu juu ya kijana mwenzako? Mimi nimefanya bidii kweli kweli mpaka leo namalizia hatua za mwisho za kusajili academy ya kufundisha watu kuruka na ndege. Watu waanze kuruka na ndege. Nafundisha watu. Kwa sababu pilot mmoja kumpeleka kwenda kwenye fanya shule ya pilot ni milioni 100. Mimi nimepeleka mmoja. Nikaamua mimi ninunue ndege zingine mbili. Ndege hizo ianzishe shule hapa ya watu kufundisha kuruka. Wawe wanaruka kwa bei nafuu, watu vijana wetu wapate nafasi. Paul Makonda kwa nini asifurahie hayo? Mimi kama kijana mwenzake nafanya vyote hivyo, kwa nini asifurahie? Na kana kweli alikuwa na nia na mimi, kwa nini asinipigie simu? Na nyie mfikirie maaskofu wenzangu kwamba kama kweli mtu ana nia au ameona askofu anafanya hivyo au ni kweli, kwa nini asimpigie simu? Redio siku hizi ndio zina suspect watu na television. Kwa hiyo mimi nataka kusema Mheshimiwa mkuu wa mkoa ana nia ovu juu yangu na juu ya Wakristo wote waliookoka. Kwa nini?
Kwa sababu ukisema hivi Gwajima ndiye ana kanisa la watu wengi Dar es Salaam, almost 70,000. Huyo Askofu Gwajima kama ana kanisa watu 70,000, ana makanisa 400, ni maarufu, halafu anatumia madawa ya kulevya, kumbe kuokoka hakupo. Hii ndiyo maana yake. It is an attack of our faith. Ni shambulizi juu ya imani yetu kwamba wokovu haupo tena. Si unamwona Gwajima mwenyewe anatumia madawa ya kulevya. Maana yake ni shambulizi juu ya imani yetu ambayo hanishambulii mimi, anamshambulia Mungu. Na wala hashambulii kanisa letu, anashambulia watu wote waliookoka kwa kujaribu kuambia watu kwamba hakuna wokovu, kwa sababu Gwajima mwenyewe mnamuona anafufua wafu, anarudisha misukule, ana kanisa kubwa, halafu anatumia madawa ya kulevya. Hiyo ndiyo message ambayo Paul Makonda anatuma kwa jamii. Sasa nimemaliza kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, mimi sikutaka kumwataki mteule wako kwa sababu nina heshima juu yako, lakini Mheshimiwa Rais nakushauri kule mbele tunakokwenda itakuwa hatari. Leo sasa maaskofu wenzangu hao wa makanisa tofauti, na wewe askofu utatajwa kwa sababu umekuja kusikiliza. Askofu huyu na dhehebu lako ndio utatajwa, huyu watu watataja. Kwa hiyo nataka niseme jambo hili si sawa na jambo hili si sahihi. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais na system yake wanajua 100% Gwajima anatumia madawa ya kulevya au hatumii madawa ya kulevya. Najua mkuu wa mkoa atasema hivi, kwa nini Gwajima amerukia haraka haraka anatumia madawa ya kulevya wakati sisi tumemuita ili aje asaidie? Wito wenyewe unatolewa kwenye radio, wito unatolewa kwenye television, wito wenyewe ni uovu. It is iniquity. Kwa hiyo nataka kusema jambo hili limetusikitisha na sio mimi tu, na maaskofu wengine limewahuzunisha. Nikaona mimi maaskofu wenzangu na wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu niwaelezee kilichotokea kwamba kimetokea ndio hicho, na nafikiri Mheshimiwa Rais atalifanyia kazi. Wabunge wamepiga kelele kwa ajili ya ile sheria ya mamlaka na haki za bunge. Wao wamepiga kelele kwa sababu wamesemwa, wamepiga kelele na wao wamefanya maazimio yao. Sisi wananchi ambao hatuko bungeni, wabunge wana kitu wanaweza kupiga kelele wakisingiziwa. Sisi wananchi ambao hatuko bungeni tunaambiwa, lakini hatuko bungeni, hatuwezi kuweka mikakati kama ya bunge. Tunafanyaje? Mimi namuomba Mheshimiwa Rais atusaidie. Mheshimiwa Rais, nakuomba uingilie kati juu ya swala hili, vinginevyo itaharibu nchi. Itasemwa mimi, baadaye atasemwa huyu, baadaye atasemwa huyu, baadaye atasemwa huyu, baadaye atasemwa huyo, baadaye Makonda atakuwa ndio mkuu wa nchi, anamkemea waziri mkuu, anamkemea majeshi, majeshi yote yametulia, polisi wametulia na watu wote wametulia, watu wakiamini kwamba nyuma ya Makonda yuko rais. Mimi nataka kuambia, namfahamu Rais Magufuli. Rais Magufuli hawezi eti kumpendelea Makonda eti kwa sababu ni mtu wa kwao. Rais Magufuli anapenda wakuu wa mikoa wote na mawaziri wote, isipokuwa tu Makonda amejifanya kana kwamba yeye ndio msemaji wa kinywa cha rais, lakini si kweli. Na rais alipokuwa anamwambia kwamba shughulikia watu wa madawa ya kulevya, usiangalie sura ya mtu, rais hakuwa anamaanisha aanze kutoa taxes. Haiwezekani iwe namna hiyo, na ikiwa hivyo maana yake nchi itakuwa haipo. Kwa mimi ndugu zangu maaskofu, nitaka mjue hayo leo kwamba mambo hayo yako kama yalivyo, na sidhani kama mtazamo huu kwa siku za usoni ni mzuri kwa nchi. Sidhani. Kwa mfano kama mimi amesema hivyo, mimi nina maaskofu, kuna maaskofu rafiki zangu na wengine na wengine, lakini kwa hakika hakika kabisa rais hajamtuma Makonda. Rais anafurahia kazi ya Makonda kwa sababu Makonda sio kwamba ana kazi mbaya tu, no. Makonda ana kazi nzuri, ule ujasiri wake, kule kusema kwake, lakini power in the wrong hands can be disastrous. Nguvu katika mikono isiyo sahihi inaweza kuwa hatari. Naomba niwashukuru sana maaskofu wenzangu. Labda kama kuna askofu ana lolote la kusema, askofu. Unaona kwenye mechi nilikuwa na Makonda huyu hapa. Miezi mitatu iliyopita tulikuwa kwenye mechi hapa. Tuko wote. Tumecheza mechi mimi, Makonda, Kamanda Sirro, naibu spika wa bunge, tulikuwa tunasupport nchi kwa Harmon. Sasa kama mimi nilikuwa nauza madawa ya kulevya, singenikamata hapo. Kitu kingine ambacho ni vizuri nikielezee, mnakumbuka vizuri Dr. Slaa. Dr. Slaa alifunguliwa kesi kule mahakamani na Ridhiwani. Dr. Slaa alifunguliwa kesi na Ridhiwani kwamba Dr. Slaa Alimsema Ridhiwani kwamba anajihusisha na mambo ya madawa ya kulevya. Ridhiwani akamfungulia kesi, kesi ikaendelea, sijui iliishia wapi. Sasa unaweza kujiuliza wale waliowahi kusemwa na wanasiasa alafu wakafungua kesi, alafu leo mkuu wa mkoa ndiyo yuko na wao, anataka mimi niharibikiwe ili wafurahi wale waliokuwa na madawa ya kulevya. Unajiuliza, hakika watumiaji wa madawa ya kulevya wapo ambao mkuu wa mkoa anawafahamu, lakini anajaribu kufunika kombe ili mwanaharamu apite kwa kuwataja individuals, lakini wale halisi kabisa anawafahamu na bila shaka anakula nao na anaishi nao.